Mme wangu, karibu chakula. Naona muda wote unaangalia TV tu. Kwani kuna nini pale jipya?
Asante mke wangu. Da, chakula kitamu sana. Haya ndo mambo. Ukipata mke mpishi mzuri namna hii, hadi raha. Aise, hii taarifa habari hapo inanichanganya unajua. Haki ya nani? Haya mambo leo si mchezo. Asante sana mke wangu. Hapa sasa najisikia fresh. Da, asante sana, Mungu akubariki mke wangu.
Ha, usijali, niko kwa ajili yako. Jamani, jamani. Sasa ulisema saizi uko fresh. Naona tena umeanza tena kula, ila una vituko wewe. Kwa hiyo ulikuwa hata hujashiba?
Hapana mke wangu. Da, nilikuwa naona nimalizie tena kidogo. Chakula kitamu bwana, sikwambie mtu. Kitamu leo. Ah.
Ngoja na mimi nile bwana.
Sasa mambo shwari. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
Ni mwaka mmoja umepita tangu mimi na mume wangu tufunge ndoa. Mume wangu anaitwa Ali na mimi naitwa Aisha. Mwanzo maisha yalikuwa mazuri sana kiasi kwamba nilitamani hata tusizeeke wala tusife. Lakini ghafla mwenzangu alianza kubadilika. Nilimchunguza nikajua kuwa tayari ananisaliti na ana mwanamke mwingine nje. Nilichukulia tu ni hali ya kawaida kwa wanaume wengi kutoridhika. Lakini nilichojivunia ni kuwa mimi ndiye mke halali na mwenye pete kidoleni. Hao wengine ni wapita njia tu na wala hata siku moja hawataweza kusogea kwenye mji wangu zaidi ya kuishia kuchezewa tu na kuachwa. Pamoja na hayo yote, bado japo niliwaza sana, lakini nabaki kufikiria, je, ikiwa ataniletea magonjwa je? Lakini sasa naishia kujipa moyo na kutupilia mbali mawazo hayo. Na zaidi ya hapo sikutaka hata kumuuliza mume wangu chochote kuhusu huyo mwanamke aliye naye. Niliishia tu kusema mimi ni mke halali na sina mamlaka na Ali wangu, na nina mamlaka na Ali wangu. Basi sikujua kama ukimya ule na upendo ule kwa mume wangu baadaye utakuja kuniletea mateso makubwa sana. Huyu mwanaume atanisaliti hivi mpaka lini jamani? Kwa nini ameamua kunifanyia hivi mimi? Aha, basi nimeshaelewa. Acha tu, acha nikae kimya wala simuulizi chochote na wala sihangaiki na huyo mwanamke wake. Mimi najua mimi ni mke halali na mwenye pete kidoleni. Hao wengine wataishia kuchezewa tu. Acha mimi niendelee na maisha yangu bwana. Ah. He, hii message ni ya nani tena? Mbona namba ni ngeni na siifahamu? Hebu niangalie anasemaje. Siku moja nilipokuwa nimekaa sitting room naangalia TV, niliona SMS au message inaingia kwenye simu yangu. Na kuangalia naona namba ni ngeni. Niliifungua SMS ile na kukuta ujumbe unaosema achana na mume wako, vinginevyo tutakuachanisha. Nilijiuliza sana hii namba ni ya wapi na inatoka wapi? Sikupata jibu, lakini moja kwa moja nikapata wazo, nikasema huyu itakuwa ni mchepuko wa mume wangu yule ambaye nilikuta SMS zake kwenye simu ya mume wangu. Basi sikutaka hata kujibizana naye. Mimi nikaona tu ni ujinga, wala sikutaka hata kumuuliza chochote mume wangu, japo SMS ilikuwa ni ya vitisho. Niliona tu kuwa huyu mdada hapa hana jipya, kakosa cha kufanya zaidi ya umalaya wake tu, na anataka tu kutugombanisha mimi na mume wangu hapa basi. Basi Sikutaka hata siku moja mimi na mme wangu tuje tugombane au nimwekee kinyongo chochote nilivyokuwa nampenda na kumuona mme wangu ana furaha siku zote. Hilo tu lilinifanya nijisikie raha na kujiona kuwa nina mume nimpendaye. Hivyo sikutaka kujua au kusikia wanawake wangapi wanatoka na mme wangu au anawahonga kiasi gani. Haya yote sikuyataka mie. Basi nilichokifanya nikaamua kuifuta ile SMS katika simu yangu. Nilikuwa sitaki hata nibaki nayo, maana nilikuwa naona kama vile itanichimbia kaburi tu. Basi siku moja nilipokuwa natoka saluni kutengeneza nywele zangu mida ya saa 1 hivi inaelekea saa 2 usiku. Nilikuwa kwenye kiuchochoro napita ili niweze kutokezea barabara kubwa. Kisha nikapande pikipiki nielekee zangu nyumbani. Nikiwa kwenye kale ka uchochoro, ghafla wadada watatu walijitokeza na kunizuia njiani. Kabla sijafanya chochote, mmoja wao aliniziba mdomo kisha kunivuta pembeni. Nikiendelea kutaharuki, mwingine akanishika kwa nguvu zaidi nisiweze kufanya chochote. Kisha yule kiongozi wao akaniambia, si nilikutumia SMS uachane na mmeo, ukaniona mimi fala anayefaa kuolewa na mumeo sio wewe? Ndio wewe. Wewe, si nilikwambia uachane na mmeo wewe? Nimekutumia SMS uachane na mmeo, ukaniona mimi fala anayefaa kuolewa na mmeo sio wewe, ni mimi hapa. Sasa leo tutakufundisha adabu. Leo utajua kwa nini umezaliwa mwanamke. Wewe si unajifanya jeuri? Ngoja leo tukufundishe adabu. Ebo. Na ukipiga kelele tunakuua sasa hivi. Ebo. Basi waliniziba mdomo na sikuweza kuongea chochote. Na baada ya hapo nilitamani kupiga kelele ila sikuweza. Midomo yangu ilikuwa imefungwa kabisa kwa nguvu na hawa watu. Basi mara nikaona anatoa kichupa chenye majimaji hivi. Anakitoa, anakifungua. Nikabaki kutoa macho tu. Sikuelewa anaangalia nini kwenye kile kichupa na anataka afanye nini. Nikiwa nimetoa macho yangu, nilishangaa kuona anaitikisa ile chupa kama mtu anachanganya dawa ya kunywa hivi kabla ya kunywa dawa. Akaitikisa kwa kipindi kidogo. Baada ya hapo, ghafla, bila huruma, mwanamke yule alinipulizia dawa ile machoni mwangu, ambapo muda huo nilikuwa nimeyatoa macho zaidi kwa ajili ya kushuhudia lile tukio. Niliyafumba macho yangu kwa maumivu makali sana ya ile dawa aliyonipulizia, na ghafla macho yangu yakaanza kuuma. Nilijaribu kufumbua angalau nione kitu, ama hakika huo ndio ulikuwa mwisho wangu wa kuiona dunia. Macho yangu yalifumba kabisa. Nilisikia sauti ya yule mwanamke ikisema, hebu leteni nyundo haraka. Basi yule dada akasema, na bado lete nyundo. Basi nyundo ile ikaletwa. Nikajua mimi sasa hapa ndo ananimalizia uhai wangu kabisa. Nyundo kali ilitua katika mguu wangu wa kulia na kusababisha nipate maumivu makali sana kupita ambavyo nimewahi kupata maumivu tangu nazaliwa. Basi nilipiga kelele ya kama kuunguruma hivi kwa ndani, ndani kwa ndani kwenye tumbo, pasipo hata kutoa sauti, kutokana na maumivu makali niliyoyapata. Kabla hata maumivu yangu ya mguu huu hayajapoa, mara nyundo ilinyanyuliwa tena na kunivunja mguu wangu wa pili. Hapo maumivu yalizidi zaidi na kujikuta naanza kulia, ijapokuwa tayari ni kipofu. Hii ndio dawa yake, walisema wale wanawake huku wakicheka. Jamani. Kisha waliniachia na kukimbia, Nilipiga kelele sana na hatimaye nikazimia. Nilikuja kupata fahamu na kujikuta niko katika mazingira tofauti. Niliangalia huku na huku, sikuona kitu. Nikaanza kusikia sauti za hapa na pale, watu wakizungumza. Mara nilisikia sauti ya mama yangu akisema, "Jamani, mwanangu amepata fahamu, mwanangu ameamka jamani huku." Mimi nilikaa tu kimya nikiwaza, yote haya yamesababishwa na hawara wa mume wangu. Nilijisemea moyoni, sikutaka kusema chochote zaidi ya kukaa tu kimya, na wao wakaamini kuwa ni vibaka tu ndio walionitendea haya. Basi nilikaa hospitalini takribani wiki 2 hivi nikihudumiwa na hatimaye nikaruhusiwa kutoka hospitalini. Nilipotoka hospitalini moja kwa moja nilifikia kwa mume wangu, lakini cha ajabu nilikaa siku ya kwanza na ilipofika siku ya pili mume wangu akaniambia niende nyumbani kwa mama. Ha? Nasikitika jamani. Yaani mbona naona sielewi? Mume wangu, namshukuru Mungu nimerudi nyumbani salama. Jamani, ingawa na maumivu makali, lakini Mungu atanisaidia.
Sasa mke wangu, sikia, ngoja nikwambie kitu. Mimi nilikuwa na kushauri, nenda nyumbani kwa mama yako, ukakae kule mpaka utakapokaa vizuri, na miguu itakapoungana vizuri, basi utarudi pale. Hapa tulipo hapa hamna mtu wa kusema atakaa na wewe na kukuangalia, hivyo bora uende nyumbani, mama yupo. Umenisikia vizuri mke wangu? Kwa hiyo wewe ukiwa kule utahudumiwa vizuri. Wewe umepoteza macho na miguu, lakini mimi bado nitaendelea kukupenda. Hivyo utakapopona vizuri utarejea nyumbani, na nitafanya mipango mizuri zaidi ya kuweza kukusaidia zaidi.